Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, watazamaji wetu wa kipindi chetu Ufahamu, leo tunataka tufahamu hili: almu'minu alqawi khair wa ahabbu ila Allah min almu'min aldha'if wa fi kullin khair. Kwanza haya maneno, kuna wengine walikuwa na wasiwasi kwamba je, ni hadithi au ni maneno ya watu wema? Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokelewa na Imamu Muslim. Maana ya hadithi hii kwamba mu'min mwenye nguvu, mu'min mwenye nguvu ni kheri na anapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mu'min dhaifu. Lakini mu'min mwenye nguvu ni nguvu zipi hapa zilizokusudiwa? Wana wachuoni wanatueleza ni nguvu zote, ni nguvu ya imani, ni nguvu ya elimu, ni nguvu za kimwili. Kwa nini? Kwa sababu mu'min anapokuwa na aina zote za nguvu hizi ndiye mu'min ambaye ataleta natija bora na manufaa katika kutumikia mujtama, mambo ambayo mu'min dhaif hawezi akayafanya hayo. Kwa mfano, mwenye elimu, yani nguvu ya elimu ni kwamba ana elimu nyingi inaofaa jamii yake, na hata elimu yenyewe ni elimu inayoenda na ule wakati unaoishi, kwa sababu ukiwa na elimu isiyofaa wakati ule wako, hiyo vile vile ni elimu dhaifu. Elimu yenye nguvu ni ile elimu itakaowafaa watu wako wakati ule wewe waishi. Ukiwa na nguvu ya imani, mathalan uwe ni mwalimu, uwe ni kiongozi, uwe ni jeshi, kutapatikaniwa kwako yote ya kheri: uaminifu, ukweli, uaminifu na ukweli na uadilifu na mengine mengi mazuri, utasaidia jamii. Ukiwa na nguvu za akili, utakuwa na fikra nyingi ambazo zitaweza kusaidia mujtama. Ndipo ikawa mu'min mwenye nguvu apendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mu'min aliyekuwa dhaifu, ijapo wote wako kwenye kheri. Ndugu zangu, nguvu hizi tutazipata wapi? Hizi nguvu mu'min atazipata wapi? Kila nguvu ina mahali pake pa kuzipata. Wewe ukitaka nguvu ya elimu, usiende gym. Gym itakupa nguvu nyingine. Nguvu ya elimu ni kusoma kwa kuangalia, kusoma kwa kusikiliza. Hapo utaipata nguvu ya elimu. Nguvu ya akili utaipata kwa kusoma sana. Kila utakapokuwa wewe ni muttali na kila geni wasoma huku wasoma kule, wapanua ubongo wako, utakuwa na akili, utakuwa na nguvu ya akili ya kuweza kufikiria, kwa sababu ni mtu unaisoma kila leo. Nguvu ya imani utaipata katika ibada. Wewe ukitaka upate nguvu ya imani, jikurubishe zaidi kwa Allah Azza wa Jalla katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Usome Qur'ani kwa wingi, ulete dhikr kwa wingi, uamke usiku, ufanye ibada, utapata nguvu ya imani. Na vile vile ukitaka nguvu ya kimwili, jishughulishe, tembea, kimbia, nenda gym, ogelea, sukuma, maanake endesha farasi na mengine mengi ambayo utashughulisha mwili wako na hatimaye utapata nguvu. Na mu'min ndivyo anavyotakiwa katika nyanja zote aweze kufaidisha jamii, na wote hao watakuwa wapo katika kutekeleza moja ya mambo ambayo labda umma unahitaji, na watakuwa vile vile wanapata ajir na thawabu, sawa katika yale wanayoyafanya ni ya wajibu, au katika yale anayoyafanya ni ya sunna ya khiari maana yake, au ni ya mubah, bal hata ya mubah, kwa nia njema unaweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa ajir na thawabu. Sisi tunataka vijana katika ulimwengu tunaoishi wawe ni vijana wenye nguvu zote, nguvu za kielimu na teknoloji, nguvu za kiimani, nguvu za kiakili na elimu, ili tuweze kupata watu watakaotumikia jamii yetu Katika ulimwengu huu tunaoishi, ulimwengu wa mapambano ya kila aina ya elimu na maendeleo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.